Awe rafiki yako. Sio kila mtu lazima awe karibu yako. Haijalishi ni ndugu, lakini kama ni ndugu sumu, kama ni mpenzi sumu, bora weka mipaka bana, mimi maisha yangu hapa, sitaki uvuke 18, sitaki uingilie kwenye mambo yangu haya 1 2 3. Kwa hiyo ukishamweka wazi na ukaweka mipaka au ukajitenga naye, ina maana pale itakuwa ni nzuri sana. Lakini jambo la tatu la kufanya ni kuweka au kukaa mbali naye. Lazima muda mwingine ifikie hatua unaweka umbali. Kama alikuwa ni ndugu, basi unakuwa haushiriki kwenye mambo yake. Kama alikuwa ni mpenzi, basi kuna mambo lazima uweke mbali, weka umbali naye. Sio kila kitu lazima akijue, kwa sababu mtu sumu akishakujua vizuri, akishajua siri zako, akishajua taarifa zako, ni rahisi sana kukuharibia na kuvunja na kuharibu maisha yako. Sasa lazima weka umbali baina yako na yeye.